Ni rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru. Mimi ni coordinator wa Rift Valley wa New Generation Aspirants. Mimi ni mbunge mtarajiwa katika kaunti ya Nakuru, Nakuru Town West Constituency. Jambo langu la kwanza, naanza kwa kucongratulate vijana wetu wa nyumbani Harambee Stars. Niseme ya kwamba walijaribu sana hata kama walishindwa na Madagascar, lakini ukweli pia usemwe. Ukweli wa kwanza, Harambee Stars vile walikuwa wamewini timu za kwanza wakipewa milioni 1 mfululizo, walidharau timu ya Madagascar, lakini wale jamaa walikuwa moto wa kuotea mbali. So next time, even if you have won three consecutive games, never underestimate the power of a small team from within Africa. Mutapigwa mshangae. Hiyo ni reason number one. Reason number two, kuna mama yetu ambaye anaitwa Karen Nyamu alichangia timu yetu kupoteza. Kabla vijana hawajaingia uwanjani, Karen Nyamu alianza kugusa ofa. Kijana ambaye ni kapteni wa timu ameweka rasa zake mzuri. Karen Nyamu akamposti akaanza kusema hao wamekuwa handsome na young millionaires. Sasa kijana alipoona post before aingie kwa uwanja, aliingia kama amefurahi na damu imechemka. Badala ya concentrate kwa mpira, kijana alikuwa anafikiria Karen Nyamu. What was the outcome? Vijana wakaenda kwa uwanja wakaanza kucheza ni kama wamekunywa busaa. Outcome ilikuwa ni kupigwa na Madagascar ambaye ni timu ndogo. So turekebishe hapo. Nikiwa nimebaki kwa mpira tu, mimi ningependa kumupa advice President William Samoei Ruto. Mimi najua mtu yeyote, hata mimi leo nikisimama urais, ning'ang'ane nipewe nafasi, ina maana kwamba nikiwa elected nimepewa nafasi ya kuongoza to the right direction inji, lakini muhimu nitakuwa nimepewa mamlaka ya kutumia pesa za serikali vilivyo. So mimi hizi siku zingine ambazo timu ya Harambee Stars ilikuwa inatuzwa, nilikuwa natarajia rais aseme members of parliament wapitishe mswada wa kutoa pesa milioni kama ni 50 tugharamie vijana wetu wametuchezea mpira vizuri. Lakini inastaajabisha kumsikia Rais William Samoei Ruto eti anasema ya kwamba hiyo pesa ni yake atatoa. Kwani wewe ni tajiri kiasi gani? Wewe tulikupea pesa na wewe huwezi kuwa tajiri kuliko utajiri ambao Kenya iko nayo mpaka inakulipa mshahara. Inakuwaje ati wewe unasema hiyo ni pesa yako? Kwani ulitoa wapi hiyo pesa? Juzi juzi Odhiambo wakati alifunga bao, wakati mkakutana na timu, kijana akakwambia ya kwamba kuna land grabber ambaye anachukua Baba Dogo Stadium ambayo ni playground, watu tunapigia tizi, tunafanyia mazoezi. Rais kweli alitoa gesture mzuri akasema ya kwamba tutashughulikia hiyo uwanja, lakini statement ya mwisho ilinichukiza sana. Alisema hiyo personally nitatumia pesa yangu kurenovate hiyo uwanja. Tena nikajiuliza, mzee baba, kwani hii pesa ni yako? Na kama ni pesa yako, wewe weka pesa yako kando, fanya kazi na pesa ya serikali, serikali ambayo ilipewa mamlaka kufanya kazi, kwa sababu hatujaona hiyo pesa ikipitishwa na National Assembly. Mpaka hiyo milioni 400 ulikuwa unasema ingetoka wapi? Na hiyo haikuwa ni mara ya kwanza rais kuonekana ni kwamba anaendesha Kenya kutumia pesa yake. Kulikuwa na tetezi kwamba anajenga kanisa ya 1.2 billion State House. Wakati wananchi tulianza kureact, tulijiuliza maswali, kwa nini? Alikuja akajitetea kwamba hata hiyo kanisa najenga situmii pesa zenu, hiyo kanisa natumia pesa zangu. Na unatumia pesa zako aje kwa public land, hatunajenga hekalu la Mungu? Na kwanza kesho kila denomination ikianza kusema tunataka kanisa yetu pia, ama msikiti ijengwe huko, ama Alshababu wanataka Freemasonry Church huko, wewe kama rais utawafanyia nini? Kwa sababu wewe unajipiga kifua unasema you are a Christian, yet in Kenya we have Muslims, we have Buddhism, it is also being worshipped. We also have people who never go to church, the pagans. So President Ruto, know that establishing a church altar in the State House, that is A monarchy. And far as we are concerned as a nation, monarchical government, once it is set up, it simply means that you are not ready to vacate State House. Ina maana kwamba wewe unapanga hata usipopita hiyo kura ya 2027 hautakubali kutoka huko. Ujue ya kwamba pesa ya Wakenya ni pesa ya Wakenya, na hiyo ni pesa ambayo ulipewa ufanyie kazi. Hii kutuambia ati oh, umetumia pesa yako ukalipa Harambee Stars, hatutaki. Hii kusema utatumia pesa yako kurenovate Baba Dogo Stadium, hatutaki. Hii kusikia kwamba umetumia pesa yako kujenga kanisa kwa public land State House, hatutaki. Hiyo ni moja hivyo. Ya pili na ya mwisho, mimi zamani nikisoma primary, ndugu zangu, nilikuwa najionea mambo sana tukiwa watoto wadogo. Ilikuwa watu tulikuwa tunapenda kupigana sana. Na Mr. Speaker, ukiwa kijana mrefu ukipigana katoto kadogo, mara mingi uliona katoto kadogo walikuwa wamejiamini sana watoto wadogo. Mtoto mdogo angekubeba hata akuweke chini mpaka waaibishwe mbele ya watu. So hiyo story ambayo napiga sio ya shule ya kweli. Hii story naongelea County of Nairobi. County of Nairobi kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Babu Owino. Na huyu Babu Owino mimi ningependa kumadvise Raila Amolo Odinga, ikiwezekana jua vile utamuita arudi kwa chama, apewe tiketi ya chama cha ODM, asimame kama flag bearer wa ODM. Hii mambo ya kuendorse Sakaja, Babu Owino ata ako na support ya kutosha kwa ground. Na Nairobi being a cosmopolitan city, watu wengi sana watapigia kura Mheshimiwa Babu Owino. Na Babu Owino akipita kura ya Nairobi City County, haitakuwa kwamba alikuwa kwenye kinyang'anyiro na Sakaja, no. Babu Owino akipita kura ya City of Nairobi ambwage Sakaja, itakuwa sasa alikuwa kwenye kinyang'anyiro na Raila Amolo Odinga, na itakuwa na heshima mbaya sana. Sasa hiyo ndio maana namaanisha katoto kadogo katakuwa kamebeba mtu mzima na kamweka chini, kakamfinyia chini, na hiyo ita translate into Babu Owino becoming the Luo Nyanza kingpin even if Raila is still alive and kicking. So mimi naomba vijana wenzangu wa City of Nairobi, huyu mheshimiwa Babu Owino ambaye ako na track record hii Embakasi East, huyu ni mtu pia amesoma, huyu ni mtu amerepresent vijana kwa hizi makoti, na ikumbukwe amekuwa admitted to the bar mwezi mmoja uliopita, lakini ameshikilia kesi mingi sana na ana win. Huyo ni leader ambaye ana lead by the example. So should you follow whatever you are being advised to support Sakaja and leave out Babu Owino, you will have yourselves to blame as the residents of the larger Nairobi city. Simubarikiwe. Thank you so much.